Karibu ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 na tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani Fizi, katika mji wa Baraka na kata la Majengo ya Pili. Mimi ni Bernard Monepelelo, anayeshikilia kamera na sababisha nionekane mbele yako ni mkurugenzi wangu Abema Charles, na mbele yangu niko naye mchungaji ambaye alikuwa ni mhubiri wa siku ya pili ya ibada ya asubuhi, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo tutakuwa na mada yetu kuu zaidi sana kwa kadiri gisi ulivyofuata live kwenye mahubiri, umesikia kwamba kuna historia ya Wakristo au mapasta waliotoka kwenda kuhubiri neno, alafu baadaye makanisa wakasema kwamba ni pepo. Kwa hiyo tutabidi tusikilize historia hiyo ilikuwaje na ilikuwa ni wakati gani zaidi sana. Kwa hiyo moja kwa moja kwanza ataenda kwanza kujitambulisha jina lake, alafu mwanzo atakuja sasa kuingia kiundani kutuambia historia hiyo.
Wow. Bama batata ene muchangele AC Company TV na ine nikiwochiwa Asumani Rosha bamanga ondiwo chine kaka mjomba ine nile mtangazaji wa AC Company TV na hivi wa kaka mjomba kwanza wewe ni nani? Elisa Wansenge mwavyo emanga sana.
Jambo mzee.
Jambo, ndio.
Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amena, Bwana Yesu asifiwe kabisa, ni mwema sana.
Na ubarikiwe.
Amena, napokea, nimebarikiwa.
Nimeona neno la leo lilikuwa nzuri sana.
Sifa zimrudilie Bwana Yesu.
Tulitaka tujue kwanza jina lako, alafu tuzungumze zaidi sana historia uliyoihubiri. Ile historia iligusa watu ya wale waliotoka hapa kwenda kuhubiri neno, alafu baadaye ikakuja kuonekana neno lile na Roho Mtakatifu aliopata kule ni pepo. Hiyo ndo tulikuwa tunataka tujue wakati unakwenda kujitambulisha jina lako na unaanza moja kwa moja kutuambia historia hiyo.
Ndio, kwa machache naweza sema jina langu naitwa Reverend Michel Mbula Lwamba. Mimi ni mchungaji wa kanisa huru la Kimethodiste nchini Kongo, parokia ya Rombe pale Uvira. Katika UCRM mimi ni mwangalizi wa tawi la UCRM la tarafa la Uvira. Asante.
Tulitaka tujue sasa historia ile uliyotoa katika neno la leo.
Ni kusema kwamba eti ni historia ile ambayo nilizungumzia ilikuwa kwa mafupi kabisa, lakini historia yenyewe ilianza mwaka wa 1948. Ilikuwa pale Lemera, wakati wazungu wa mishonari waliona kwamba eti katika Afrika kumekuja mfumo ya kuomba uhuru, nchi kuomba mbalimbali kuomba uhuru. Sasa wakati ule kanisa moja la Kiprotestanti lilikuwa linatawanyika linatawala, lilikuwa ni kanisa la Pentekoste huku Ubembe, Uvira, Rwanda na Burundi. Sasa wa mishonari waliitisha kikao kikubwa pale Lemera, Uvira, ili kuambia wenyeji wajiandae kuchukua madaraka na madaraka ya uongozi wa kanisa. Ile madaraka ingefanyika kwa msingi wa katiba. Wajumbe wa kanisa la Ubembe katika ile katiba yao kuna maneno walitamka, kama vile kwa mfano hatupendi masomo, kama vile kwa mfano hatupendi pesa, utajiri wetu ni wa mbinguni, kama vile kwa mfano hatupendi kutahariwa na kadhalika. Sasa ilifikia karibuni miaka ya 1960 wanzugu wanataka enda, kanisa la Ubembe libidi lichague mwenye mwangalizi msimamizi. Kukachaguliwa msimamizi mmoja kwa jina la kwa hayati aliyekuwa representant legal wa kanisa moja la Ubembe, alikuwa anaitwa Reverend Akolo Ilangi, ambaye baadaye alikuja kuwa askofu wa kanisa la Kimethodiste huru. Sasa wakati wenyeji wanachukua madaraka ya kanisa, kukawa matatizo, wakahitaji wapate angalau msaada kwa wamishonari ili watu wa Mungu waweze kusaidiwa katika maisha yao, katika kazi zao na katika huduma. Basi representant legal wakati ule wa kanisa la Ubembe, lingali kanisa moja, aliwaendea wa mishonari kwenda kuomba msaada, lakini wamishonari walimwambia hivi: hapana, hatuwezi kupatia hata kipande cha chaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye katiba ya Lemera ninyi Wabembe muliandika hamupendi pesa, mtamtumikia Mungu na umaskini wenu, hampendi kusoma na mambo kama yale, wanawakumbusha yale waliosaini huko Lemera. Basi representant legal aliondoka akaenda kuambia kanisa la Ubembe, wazee wa kanisa la Ubembe hayo mambo hawakufurahiwa, wakaamua waende Kutafuta kanisa lingine. Niko natoa historia jinsi mambo yalifikia pale. Wakatuma wajumbe kwenda Bujumbura. Mmoja wao alikuwa Reverend Yona Ngabo miongoni mwa wale wajumbe. Wakaenda kuchukua kutafuta wamishonari wa Methodiste. Sasa wakaleta katiba wa Methodiste. Kanisa la Ubembe, wazee wote sekteri zote ine zikakutanana pamoja. Walipochunguza ile katiba, katiba ya Methodiste inakataa wao kusema kwa lugha mbalimbali, kusema kwa lugha mbalimbali. Basi kukawa mgawanyiko juu ya hilo jambo kuhusu lugha mbalimbali, karama ya lugha mbalimbali. Pia ikaonekana kwamba eti wao walihitaji maendeleo, lakini wazungu wa mishonari wa Waingereza wamewanyima msaada wa maendeleo. Basi watu wajumbe kutoka Nganja na Lulenge wakaona kwamba hapana, sisi hatuwezi kuambatana na kushirikiana na watu wenyewe wanakataa kusema kwa lugha mbalimbali, maanake wanakataa Roho Mtakatifu. Sisi tunarudia kwa Waingereza. Sa watu wajumbe kutoka Mtambala na Tanganyika wakasema sisi tunapenda maendeleo. Kukawa mgawanyiko mwaka wa 1963 kanisa la Ubembe likagawanyika. Walitukananaka, walishirikiana kabisa. Watu wa ngambo ya Nganja walimwambia representant aliyekuwepo eti mwisho wako ni Mtambala, usikuje huku na sisi hatutaenda kule. Sasa kwa bahati nzuri sijue wala kwa bahati mbaya sijue, ile karama ya Mikenge ikashuka. Mtambala na Tanganyika wakaamini kwamba kuona ishara na miujiza na matendo ya Mungu, huyu ni Roho Mtakatifu. Lakini Nganja na Lulenge wakasema hapana, Roho Mtakatifu hawezi washukia wale wenyewe walikataa kusema kwa lugha mbalimbali. Huyu sio Roho Mtakatifu, huyu ni pepo. Huyu ni pepo. Ikawa ndio mafarakano, ikawa kaishi hivyo tangu hiyo wakati hadi mwaka wa 1973 kukawa matengenezo. Lakini matengenezo yao wenyewe ilikuwa tu kuhusu hasira, matukano, lakini hawakufikia kile ambacho kilituma wanatengana, kusema Roho Mtakatifu na kazi zake katika muamini. Kwa jumla ni hivyo naweza sema. Sijui kama kuna swali lingine.
Huenda labda tuzungumzie huyo Roho Mtakatifu, na waliokwenda huko zaidi sana walikuwa ni watu wangapi waliopatwa na huo Roho Mtakatifu?
Waliokwenda Burundi wala Mikenge?
Waliokwenda Mikenge ndo tunazungumzia.
Walienda kwenda Mikenge, kulienda watu ine, wawili kutoka sekteri ya Mtambala na wawili kutoka sekteri ya Tanganyika. Walienda wa sekteri ya Tanganyika kulikuwa mzee Aomba Misabeo na kulikuwa na Petro Sanja. Wa sekteri ya Mtambala kulikuwa Filipo Epanga na bwana mwingine aliitwa mtumishi Miambo. Ni wale walienda huko, walipofika kule, kwa sababu na wao pia walikuwa pia na maneno yale ya kukana hilo jambo la Mikenge, wakasema hawa kaka kabinti Karebeka ni vitu gani? Acha twende kuangalia kenye hawakuwa na hilo imani. Lakini walipofika Mikenge, moto nao ikawaripusha kabisa, wakajazwa na Roho, wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali. Hata waliporudi kufika Mkoko, wamishonari walipowatazama wakaona ndio watu wamebadilika, huyu ni Roho Mtakatifu. Lakini ilikuwa mwaka wa 1964, hivyo ngambo ya Nganja na Lulenge wamekwisha kwenda. Ni hivyo ndio ilifanyika. Sasa walipoona kumbe Roho Mtakatifu yuko pamoja na wao, walifanya kikao pale Mkoko mwaka 1964. Wazee wa kanisa huku ya Mtambala na Tanganyika ndio wa Methodist waliwaitisha wa missionary wa Methodist kuwaambia sema hapana, sisi tunatoka, chimbuko letu ni Roho Mtakatifu, tuko wa Pentecost, ingawaje tumefanya ushirika na nyinyi wa Methodist na ninyi hamkubali hiyo karama ya kusema kwa lugha mbalimbali. Tutumikane pamoja, lakini tukubaliane sisi tunaendelea kuwa kusema kwa lugha mbalimbali na kubatizwa katika Roho. Wa Methodist walikubali, wa missionary wasema hakuna shida, endeleeni tu kubatizwa kwa Roho na kusema kwa kusema mbalimbali na kusema kwa lugha mbalimbali, lakini sisi wa Methodist hatusemi kwa lugha mbalimbali.
Na mpaka sasa hivi kuna makubaliano gani ambayo ipo kati ya Wamethodiste? Maana kulionekana farakano mkubwa zaidi sana kufuatana na jambo hilo la Roho Mtakatifu. Je, mpaka sasa hivi bado wanaendelea kukubali au wanaendelea kupinga zaidi?
Ni kusema tangu hapo hakuja kuwaka kikao kabisa cha kiteolojia cha kibibilia Watu wanakaa kimya, watafute suluhisho kwa hilo jambo la Roho Mtakatifu. Lakini baada wa Methodiste kukiri kwamba eti sisi tunarudilia Pentecost, hilo jambo halikuwepo. Lakini kwa ngazi ya Kadafi leo wa Pentecost wa EPMGB hawakujua lile jambo lililopitika huko Mshimbaki. Ni kusema hakuja kuwa mahala eti wamekusanyika wakubaliane kwamba eti tuko na chimbuko moja ni Roho Mtakatifu. Kilichotuongoza sisi kuweza kurudilia jambo hilo ni kwa sababu siku ya nne tulikuwa hapa kwenye mkutano, siku ya tano pale kwenye mkutano wa 34 Kadafi wa Centenaire. Ndugu mwenyewe aliandika kitabu ya historia ya Kadafi. Kuna nafasi alisema kwamba mafarakano kati ya Kadafi na Methodiste ni kwa sababu kule Mikenge, kule kwa sababu ya ile pepo yenye ilishuka ile pepo ambayo ilikuwa ni kitawala, ambayo ilikuwa ni maloba. Nikakuja kumbuka yale mafarakano ya mwaka wa 1964 ingali bado inaendelea kwa watu wengi katika kanisa la Kadafi. Kusema hakuja kuwa makubaliano, hawajakubali kwamba eti wa Methodist na wao ni watu wa Roho Mtakatifu, wanaamini kubatizwa kwa Roho na ishara ya Injili kusema kwa lugha mbalimbali. Kusema kwa jumla kiroho hakuna shida, lakini matatizo ni katika wanadamu.
Lakini tukiangalia hatua hii, haoni kama itafikia watu wengi kupitia makanisa kutokushirikiana kwa pamoja? Maana kitabu kile kilizungumziwa na historia kila mtu alisikia, lakini kufuatana na historia hiyo mpaka sasa hivi inaonyesha kweli kweli kabisa kwamba bado mafarakano itaendelea. Upande wako wewe mchungaji ambaye unajua historia hii, unaweza kusema nini?
Na ndio maana sisi katika vikao kama hivi ni lazima tuweze kuyasema hayo. Representant legal wa 34 Kadafi, Reverend Jeremy Kamimbi, anayazungumza sio mwaka moja, sio miaka mbili. Kila wakati tunapokutanana kwenye mikutano ya ICRM huwa anayasema yeye kama vile representant legal, tunakubaliana naye. Hakuna tofauti kati ya Methodiste na Kadafi kiteolojia kuhusu Roho Mtakatifu. Sisi wa Methodiste tuna koti la nje tunavaa Umethodiste, lakini ndani ya imani yetu tuko watu wa Pentecost. Tunakubali, tunaamini kubatizwa kwa Roho kama vile baraka ya pili baada ya wokovu, na kusema kwa lugha mbalimbali kama vile ishara ya ubatizo kwa Roho Mtakatifu. Tunayasema, tunafundisha watu, na ndio maana kitabu kimeandikwa, ni lazima tuseme, tuarifu watu. Niliomba pia nipate nakala ya kitabu tuweze kukichambua ili tumwambie mwenzetu ndugu mwenyewe aliandika arekebishe nafasi fulani ile mambo, ili huku kwenye tunaenda tusiishi katika mafarakano. Lengo la UCRM, na hiyo ni sauti ya Mungu, tuwe umoja, turudi kwenye msingi wa Pentecost, Roho Mtakatifu.
Hivi unaona kabisa itakubalika kabisa kusahisha kitabu hicho wakati kimeshaandikwa?
Ndugu mwenyewe aliandika kitabu aliniambia kwamba ile ingali brouillon, eti kingali kitasahihishwa. Sasa nilimuomba nipatie nakala, akasema hakuwa tena na nakala yoyote ile. Nitatafuta nakala mimi nami nitatupa macho ndani, kisha nitamwambia kwamba eti ingekuwa vizuri aweze kurekebisha mahala kwenye nitaona kwamba kuna mambo yenyewe yanakera, ili lengo lifikie. Kanisa moja la Ubembe ni kanisa la Roho Mtakatifu. Sote tuko watu tu kanisa la msingi wa Roho Mtakatifu.
Ya, na kuna wakati ambao unahitajika. Kwa nini amngetaka zaidi sana kutengeneza kitabu cha historia hiyo peke yake kuliko kuweka mambo mengi kwenye kitabu kimoja?
Basi hiyo kitabu kilitengenezwa na kwa ombi la 34 Kadafi. Sasa mashirika nyingine, makanisa mengine haikuhusishwa. Ni hapa ndio tumekuja kwa kusikiliza tu. Ingekuwa wangetuambia, wangetuhusisha, labda tungeleta na sie mchango wetu katika hayo mambo. Nafikiri ndugu ana moyo mzuri, moyo wenye kufunguka, iko tayari kupokea maelekezo mengine, msaada mwingine kwa kufanya kitu chenye kitadumu.
Ya, na tumalizie zaidi sana, una neno gani la mwisho kwa watu ambao wanatarajia kupata kitabu hicho na historia hiyo kwa undani?
Mimi kweli kabisa naweza kuwaomba wandugu wote wenye watapata kitabu kwa kisomi kwa makini kabisa. Ndugu alisema nakala ya mwisho itatoka mwezi wa 10. Na mtaalamu mmoja alisema eti kama unataka kuficha jambo la maana kwa wanadamu, kwa watu, uitie katika kitabu. Ni wale viongozi Wataalamu wenye kwa akili mingi na wasi hicho kitabu kwa wakati kitakapotoka nakala ya mwisho wakisome kabisa, wakinunue, itasaidia pia ndugu mwenye alitayarisha hiyo kazi kuendelea na kazi ya utafiti kwa sababu ya kuokoa kanisa la Ubembe.
Tunakushukuru sana mchungaji, na pole sana kwa mahubiri.
Mimi ndio nashukuru. Asante, nimeshukuru.
Ndugu mtazamaji wa AC Company TV, natumaini mambo ni mazuri. Endelea kuwa nasi, usikose kusubscribe, kushare na kulike, pia na kutoa comment yako ili wengine waendelee kufaidika kile ambacho tunaendelea kukipeperusha kila wakati. Fahamu kwamba tuko hapa mpaka siku 7, ndugu mtazamaji, kwenye kongamano hili la Injili la Ubembe Conference. Basi sina la ziada mida kama na hii, lakini tuko pamoja, sio kwamba nimekuaga na ndo tumemalizia. Mimi ni Bernard na anayeshikilia kamera ni kiongozi wangu Abema Charles.
Wow. Bama batata ene muchangele AC Company TV na ine nikiwochiwa Asumani Rosha bamanga ondibo chine kaka mjomba. Ine nile mtangazaji wa AC Company TV na hivi wa kaka mjomba. Kwanza wewe ni nani? Eli sawa nsenge mwavyo emanga sana.